Ya tozo ya miamala na kupunguza kwa asilimia 30. Serikali imefikia uamuzi huo baada ya malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kulalamikia serikali kupandisha tozo hizo. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesaini marekebisho hayo ya kanuni za tozo za miamala ya kutuma na kutoa fedha. Pia serikali imejadiliana na watoa huduma za simu ambao nao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Nimeongea na baadhi ya wafanyabiashara ya Tigo Pesa na M-Pesa kuhusiana vipi biashara ilikuwaje wakati wa tozo zilivyopandishwa.
Baada ya tozo kuanza, kwa kweli kulikuwa na mabadiliko kidogo. Kwa sababu watu walipatwa na mshtuko vile tozo zilivyotoka, lakini pia wengi walikuwa wanategemea kwamba ile tozo itakuwa kwa muda na baadaye itatoka. Lakini watu walivyoona ile tozo itakuwa inaendelea, biashara ilipungua, na kiukweli sisi huku mjini hatukupata na watu hawakupata mshtuko sana na mabadiliko hayakuwa makubwa, ila wenzetu ambao tunawasiliana nao ambao wako tunaweza nikasema uswahilini huko kidogo walipata changamoto zaidi, kwa sababu walikuwa wamepungukiwa na wateja, na wapo baadhi ya rafiki zangu kiukweli walikuwa wameathirika sana na hizi tozo, na kuna wengine walisitisha biashara kwa muda.
Na sasa tozo zimeshushwa na serikali tayari wamejadiliana na watoa huduma za simu na kukubali kupunguza asilimia 10. Wao wanalizungumziaje?
Naweza kusema kwamba hii inaweza kuleta unafuu. Sitaki kusema muda kwa muda umeleta unafuu, inaweza kuleta unafuu. Kwa sababu watu bado kuna malalamiko ya chini chini kwamba hata hiyo asilimia 30 iliondolewa bado wanaona ile kilichobakia cha asilimia 70 ni kikubwa. Wengi walikuwa wanajaribu na maoni mbalimbali. Mwingine atakwambia tisi ingekuwa 1000, 2000, 1500. Kila mtu na maoni yake. Lakini wacha tuipe muda, then tutapata majibu kujua biashara imerudi pale kwenye peak au bado itaendelea kuwa inasuasua.
Vipi mtazamo wa biashara yao baada ya punguzo hili la tozo?
Baada ya hizi punguzo ambayo serikali imeliweka katika hilo tozo, nategemea kwamba biashara itaendelea vizuri na itachangamka, kwa sababu unajua hii miamala ya simu tunaifanya ni ajira kabisa. Wengine tumeajiriwa kwa ajili ya kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo endapo biashara itaenda vizuri itakuwa ni manufaa kwetu sisi, na pesa ni mzunguko. Kama manufaa kwangu mimi, kwa hiyo nyumbani pia watu wataenda chooni, lakini pia jamii inanizunguka inaweza kunufaika kutokana na hilo.
Ni kweli, kwa hiyo tutegemee matokeo mazuri baada ya hii kupunguzwa kwa asilimia 30, ambapo naamini watu wengi wanaweza wakarudi kwenda kufanya biashara kama kadri ilivyokuwa mwanzo, ama kusema warudi kwenye ile piki ya mwanzo na wateja wengi wakarudi tena kwetu, sababu ndio njia nyepesi ya kumsafirisha mtu hela aliyoko kijijini hata hapa hapa mjini. Ni njia nyepesi zaidi kuliko kwenda kupanga foleni benki. Kingine ni kwamba kwa sisi tunafurahi kwa upande wetu, tutazidi kutoa huduma zaidi nzuri kwa wateja wengi, na serikali pia naamini itapata mapato zaidi, kwa sababu watu wataporudi kufanya hii tena biashara, maana yake sisi tunapoongezeka kipato na wenyewe itaweza kupata kipato zaidi.
Serikali baada ya kufanya maamuzi hayo inaamini itatoa unafuu kwa wananchi na kuwezesha serikali kupata fedha za kutekelezea miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa hapo awali na kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya bajeti la mwaka 2021-2022. Coleta Raymond, Furaha TV.